Karibu Tuzo Online.
Asubuhi na mapema. Leo ni siku ambayo wanachama wa Simba wanaenda kufanya maamuzi magumu, maamuzi ya kumpata mtu ambaye atawaongoza kwa miaka mingine minne ambayo atakuwa akiwatumikia. Wanafanya uchaguzi na hapa ni katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni mapema lakini kama unavyotazama wanachama ni wengi ambao tayari wamekushafika kwa hivi sasa wakisubiri taratibu za kuingia ndani na kadhalika. Kuna mengi ambayo yatafanyika, taarifa ambazo zilitolewa hapo awali na klabu ya Simba. Kuna mengi ambayo yatafanyika hapa. Kwanza tukianza na hili la uchaguzi, wale ambao wamepita, wale waliopita kwenye orodha ya mwisho kabisa ni watu 14, ambapo kwenye nafasi ya mwenyekiti kuna watu wawili, Advocate Moses Kalua ambaye anagombea nafasi ya mwenyekiti pamoja na Murtaza Ali Mangungu, huyu ndiye mwenyekiti kwa hivi sasa wa klabu ya Simba. Wapo wawili hao, atapatikana mmoja ambaye ataiongoza Simba kwa miaka minne, wakati wale wanaogombea ujumbe wa bodi ya wakurugenzi wapo takriban 12, akiwemo Dr. Saif Muba, lakini pia Mr. Selemani Saidi, Idi Halifa Kitete, CPA Isa Masud Idi, Abubakar Zebo, Abdalla Rashidi Mgomba, Engineer Elson Edward Mwelazi, Engineer Rashidi Mashaka Hamisi, Lodni Makamba Chiduo, Aziz Mohamed, Asha Baraka pamoja na Pendo Aidan Mapugilo. Ni wanamama wawili tu kwenye hiki kinyang'anyiro, na kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Simba, at least lazima awepo mwanamke mmoja ambaye anapita kwenye wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Hawa ni wale ambao wanaenda kuchuana hii leo, lakini pia upande wa pili, huu ni mkutano mkuu wa wanachama wa Simba. Kwa hiyo kuna ajenda ambazo wanaenda kuzijadili leo na zile ambazo zilitolewa mapema, kuna kuhakiki idadi ya wanachama ambao wamehudhuria mkutano huu, lakini baada ya hapo kuna kuthibitisha ajenda. Baada ya kuthibitisha ajenda kuna kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliopita yatokanayo na kumbukumbu za mkutano uliopita, hotuba ya mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti kwa hivi sasa anayemaliza muda wake Murtaza Mangungu. Lakini baada ya hapo kuna kupokea na kujadili taarifa za utendaji kutoka bodi ya wakurugenzi wa Simba. Kuna kupokea taarifa za hesabu zilizokaguliwa za mwaka uliotangulia za Simba Sports Club pamoja na Simba Sports Club Company Limited kutokana na yale mabadiliko ambayo yamefanyika. Lakini pia kuna kupokea bajeti ya mwaka ya shughuli na mipango ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited. Kuna uchaguzi wa nafasi zote ambazo zipo wazi za Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited, kama ambavyo nimekujuza wale ambao wapo kwenye kinyang'anyiro hicho cha kugombea uchaguzi. Lakini kuna kupokea na kujadili mapendekezo na marekebisho ya kanuni na katiba za Simba Sports Club. Kuna kujadili mapendekezo yaliyowasilishwa na wanachama au bodi ya wakurugenzi. Alafu baada ya hapo kuna kufunga mkutano. Sisi tupo hapa kukupa update zote za kile ambacho kinatokea kwa hivi sasa, ikiwa ni mapema kabisa. Lakini hali ilivyo kwa hapa, kama unavyotazama wanachama ambao wamejitokeza hapa, inaonekana wana hari ya kwenda kufanya kitu kwenye mkutano wa hii leo. Kwa ya subscribe, fanya hivyo hivi sasa, kwa sababu vitu vyote vizuri vya kwenye mkutano utavipata hapa hapa. Endelea kutuamini na endelea kuwa nasi. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, kama unavyotazama baadhi ya mashabiki hao na wanachama ambao wamekuja kufanya maamuzi ya kumpata mtu ambaye wanaona atafaa kuwaongoza kwa miaka ijayo minne kabla ya kuja kufanya uchaguzi mwingine. Utakumbuka huyu ambaye yupo madarakani kwa hivi sasa Murtaza Mangungu, yeye aliingia sio kwa uchaguzi ule wa mwanzo, aliingia kwa kuziba nafasi baada ya wale wa mwanzo kukutana na Zile kazia. Kwa hiyo yeye aliingia mwaka 2021 kama sijakosea, ama 20 hivi, 21. Kwa hiyo ndo maana hata yeye wakati anazungumza hapo awali alisema wakati kuna baadhi ya shughuli zilifanyika akiwa yeye hayupo madarakani. Unaweza ukashangaa nasema miaka 4 kivipi wakati huyu kakaa mwaka mmoja tu ama mwaka mmoja na nusu. Ni kwa sababu yeye aliyachukua madaraka ya mtu mwingine aliyekuwa madarakani. Kwa hiyo baada ya hapo inabidi uchaguzi ufanyike kama kawaida. Na kwa mujibu wa mashabiki wa Simba, wao wanasema ilipaswa kufanyika muda wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba wao ulipaswa kuisha toka mwezi wa 11. Kwa hiyo ni kama umechelewa hivi kufanyika mwezi huu Januari, lakini pengine kutokana na shughuli ambazo wao walikuwa wanazifanya na wakaona ni vema kwa kile ambacho kilikuwa kinatokea kuendelea kuchelewesha kufanya uchaguzi mapema tofauti na vile ambavyo ilipaswa kufanyika, lakini wamejitokeza kwa wingi kiasi chake, ikiwa bado ni mapema. Inaonyesha kwamba wana hali ya kufanya maamuzi ya kuwavusha kwa hiyo miaka 4. Na moja ya vitu ambavyo wanavililia, wanaambiwa mabadiliko yamekamilika, lakini bado hayajakamilika. Kwa hiyo wanashindwa kujua yamekamilika, hayajakamilika. Pengine wanatamani kuona kiongozi ajaye kwa hivi sasa atawasaidia kuhakikisha hili linakamilika kikamilifu, ili waweze kuendelea na mambo mengine. Na unapozungumzia mabadiliko, utakumbuka watani zao nao wamekuwa wakijinadi kwamba wao ndio waliofanya mabadiliko ya kweli kutokana na kile ambacho kinafanyika kwao. Kwa hiyo wao wanatamani pia kuona wanaendelea kuwa mfano, kwa sababu wao ndio walioanza mabadiliko ikiwa ni mapema zaidi tofauti na watani zao. Kwa hiyo kusema kwamba walianza lakini hawajafanikiwa, hii inakuwa haiwapi picha nzuri zaidi. Mimi ni Zamoyoni Mbwale na nyuma ya kamera ni Peter Mavala, na huyu ni dada yetu Furaha Mimosa. Kwema, mapema sana
Kwema. Ehe, tushafika hapa, jambo kubwa.
kwa ajili ya kuwajulisha habari watazamaji wetu.
Ndio. Ndio, watazamaji wetu lazima wapate vitu ambavyo viko bora na viko sahihi. Ndio maana mwandishi inabidi ufike sehemu lisali moja kabla ya tukio kuanza.
Umeonaje kwa mwitikio wa wanachama kwa nje hivi sasa?
Mtikio mkubwa, unaona kama saizi ndio kwanza saa 1, lakini watu kama hivyo wameshajazana. Ina maana watu wako serious na wanachokitaka na watu wanataka maendeleo. Ndio maana wako hapa kwa ajili ya kuchagua viongozi walio bora. Yes.
Nikushukuru sana. Naam, huyo ni Furaha Mimosa. Mimi ni Zamoyoni, nyuma ya kamera ni Peter Mavala.